Mwa washiriki 11 ambao wamebahatika kupata mafunzo ya kutengeneza mipira ambayo tunaitumia katika soka la miguu kwa maana ya mpira wa miguu. Tuko hapa DIT kwa wiki moja kwa ufadhili mnono wa KTO. Tukitokea katika umoja wa makocha wanawake wanaofundisha soka la wanawake, tulibaini miongoni mwa changamoto za kufikia malengo yetu ni upatikanaji wa vifaa kazi ikiwepo mipira. Kwa hiyo KTO kushirikiana na FDC wakatufanyia utaratibu wa kuja hapa DIT, tukiamini tukishapata hii mipira itapunguza changamoto ya ukosefu wa vifaa na lengo letu la kufundisha soka kwa wanawake litakuwa limefikiwa. Ujuzi huu kwetu sisi ni wa kipekee sana. Moja, itasaidia upatikanaji wa mipira sio tu ndani ya chuo bali na kwa maeneo yanayotuzunguka. Kihistoria, Ruvuma ni mkoa unaopenda sana mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa kupatikana kwa mipira ambayo ni ya ngozi yenye ubora mkubwa tulioupata hapa kutoka DIT inaenda kusaidia kufanikisha zoezi la mpira wa miguu. Cha pili, ujuzi ambao tumeupokea kutoka hapa DIT ambao umefanikishwa na KTO tunaenda kuurithisha kwa wengine. Kama tunavyojua, tunahama kwenye mtaala wa kutegemea maarifa peke yake, tunaenda kwenye maisha ya kutegemea ujuzi. Ni ujuzi ambao una faida sana, unapatikana kwa muda mchache tu, ni mwezi mmoja tu unaweza kupata huu ujuzi, unaweza kusaidia. Tunatoka tumeona wanawake wengi wamejikomboa kupitia kutengeneza sabuni batiki, lakini kupitia ujuzi mpya wa kutengeneza mpira wa ngozi imara itasaidia sana. Maoni yangu kwa serikali na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kushirikiana na wadau wengine kama ambavyo wako KTO wafanikishe ujuzi huu, vijana waupate kwa wingi sana. Tumepata tu ni wakufunzi 11 ambao tumepata huu ujuzi, haitoshi, wakipata na wengine itasaidia sana kujiajiri na kusaidia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kufikia malengo yake. Kupitia ujuzi huu itafanikisha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kufikia malengo yake ya kuhakikisha Tanzania inakuwa na vijana wenye ujuzi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.